Kwa jina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Uhamiaji Lydia Angumbwike Mwamsiku. Mimi niko hapa ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunachoingia kwenye siku ya wanawake duniani, ninamshukuru sana Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa kunipa nafasi ya kuwa kiongozi mwanamke ndani ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo nafurahia kuwa Shinyanga na kuungana na wanawake wenzangu duniani kote kwa ajili ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo karibuni sana na ninafurahi sana kuwa na nyie siku ya leo kwa ajili ya kuzungumzia hii siku ya wanawake duniani. Labda kikubwa, sisi Tanzania tuna bahati kubwa sana. Pengine ni nchi chache kama sio moja, sina data kamili, lakini Tanzania ni nchi pekee duniani tunaosherehekea hii siku kwa raha zaidi, kwa sababu kiongozi wa nchi mwanamke namba moja Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mpendwa wetu, mama yetu, Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke namba moja ambaye tunajivunia sana kama wanawake. Kwa hiyo na imani sisi kama Tanzania hii siku ni muhimu kuliko wengine pengine kokote, kwa sababu wengine hawaja experience utamu wa kuongozwa na mwanamke. Kwa hiyo tuna furaha sana kama wanawake wa Tanzania, na maadhimisho ya mwaka huu tunajua atakuwa Arusha pale na mama mwenyewe atakuwepo na sisi wengine tutakuwepo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi wanawake ametupa vipaji vya kuongoza. Hata nyie wanaume mnajua hilo. Sehemu ambayo mwanamke amekaa mambo hayaharibiki. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais kwa kuona imani kubwa namna hii na wanawake, tunamshukuru pia kwa sababu aliona mwanamke anayestahili kuongoza chombo kikubwa cha ulinzi na usalama ambayo ni idara ya uhamiaji Tanzania, akamteua Dr. Anna Peter Makakala kuwa kamishna jenerali wa uhamiaji Tanzania. Kwa hiyo uone jinsi ambavyo wanawake tunazidi kupepea kwenda juu chini ya uongozi wake jemedari mama mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa maadhimisho ya mwaka huu, unajua kuna vitu vingi vinafanyika, lakini kikubwa tuna kumbukumbu ile ya miaka ya ule mkutano wa Beijing. Nakumbuka ule mkutano wakati na mimi nilikuwa na akili zangu timamu, mama yetu Mama Gertrude Mongella alipata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa wa ule mkutano. Kwa uone jinsi wanawake wa Tanzania tumeng'aa, sio kuanzia sasa hivi, muda mrefu. Kwa hiyo ule mkutano tunaadhimisha ile miaka ambayo tuliweza kuanzisha hasa hasa kupigania ama kupambania ama kukumbushana na kuikumbusha jamii umuhimu wa mwanamke, kwamba mwanamke ni kiongozi ambaye kwa kweli hana sababu yoyote ya kunyimwa nafasi. Kwa hiyo nafikiri sisi pia mkoa wa Shinyanga tuna maadhimisho yetu kama mkoa ambayo yatafanyika kule Msalala, na baada ya hapo tutaungana pia na sisi na Mheshimiwa Rais kule Arusha, tukajumuike na wenzetu, na tuko tayari si kama mkoa wa Shinyanga. Na kikubwa kabisa, ndugu mwandishi, nikwambie pamoja na kwamba mimi ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Shinyanga, niko hapa lakini ni mwanamke. Lakini sio mwanamke tu, na wahamasisha wanawake wenzangu popote walipo kwenye kazi zao zote, tupambane na tusherekee. Sio unasherekea kwa kupiga kelele, kwa kufanya, tusherekee kwa vitendo. Kwa ukiwa na kazi yako ya ofisini sawa na mambo mengine, lakini tuongeze mapambano. Mimi naongea hapa sasa hivi ni afisa uhamiaji, lakini mimi mpambanaji na mjasiriamali. Ni MC ambaye baada ya shughuli zangu nafanya kazi za UMC. Kwa hiyo wamezoea kuniita MC Ma Confidence. Na nina imani siku ya wanawake duniani kimkoa mtaona mambo kama hayo. Kwa hiyo sio kwamba ufanye kazi moja tu, kama una nafasi fanya na vitu vingine. Tufanye na ujasiriamali. Kwa hiyo tusisubiri kupewa na nyie kina baba kwamba eti oh sijui siku hizo nakwambia oh sijui nini nataka hela ya nini sijui saluni. Tujifanyie wenyewe kwa sababu tunaweza, sio lazima tupewe. Na sisi umefika wakati ambao tukabeba nyumba, na sasa hivi mabadiliko ni makubwa. Mnaona jinsi ambavyo wanawake tunafanya. Tunaweza tukaiendesha nyumba, baba ukawa hujaombwa hata siku mbili. Ingaje si sawa baba no msilale sana, lakini tupeni tu na sisi nafasi, wanawake tunafanya. Hata mambo ya siasa, ukiona kiongozi mkubwa wa kisiasa, aidha ni waziri au ni kiongozi mwenyekiti wa chama chochote cha siasa, tuna perform kuliko ambavyo pengine wanaume hamkututegemea. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanawake wenzangu, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kauli mbiu ambayo inamtaja mtoto mwenye jinsia ya kike, maana inasema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kwa hiyo wewe unayejiita msichana, wewe mwenyewe utakuwa mwanamke. Maadamu umezaliwa na jinsia ya kike, basi hizi shamra shamra zinatuhusu. Sisi mkoa wa Shinyanga tumeanza mapema kabisa kwa ajili ya hizi shamra shamra. Na imani tutaenda huko Msalala, tutarudi hapa, tukirudi tutaunganisha, tunaenda tena Arusha.
Kuungana na mheshimiwa wetu waziri Mama Gwajima, naona anapambana sana mheshimiwa Mama Gwajima. Kwa hiyo tutakuwepo sisi kama Shinyanga. Tunashukuru sana kwa ajili ya mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Anamringi Macha, yuko bega kwa bega na sisi wanawake. Vikao vyote tunafanya pale, anatuongoza na maongozo mbalimbali tunafanya. Kwa hiyo mkoa wa Shinyanga ni moto.